Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Rufiji linapenda kujulisha umma hii leo Septemba 13 mwaka 2025 majira ya saa 9 kumetokea ajali ya gari katika eneo la kijiji cha Kiwanga wilaya ya Rufiji mkoa wa kipolisi Rufiji katika barabara kuu ya Kilwa Dar es Salaam, ikihusu gari ya usafirishaji wa abiria mali ya kampuni ya BUti la Nzungu aina ya Higer yenye namba za usajili T574 DZY ikiendeshwa na dereva aitwaye Mwalimu Suleiman Shea na mkazi wa Kijichi, Dar es Salaam, ambaye amevunjika miguu yote miwili. Ajali hii imesababisha vifo na majeruhi. Gari hilo likiwa safarini na abiria 53 likitokea Kilwa Masoko mkoa wa Lindi kuelekea jijini Dar es Salaam iliacha njia na kutumbukia kwenye daraja na kupinduka na kusababisha vifo vya abiria wanne, wote wanaume, ambao ni Juma Jafari Mnuke, mfanyabiashara mkazi wa wilaya ya Masasi, Isa Abdallah Kalupula, mkazi wa Kilwa Masoko, Francis Charles Mwerach, mkulima na mkazi wa Tanga, na Mohamed Juma Mohamed, kondakta wa basi hilo na mkazi wa mkoa wa Lindi, ambapo majeruhi 28 wakiwemo wanaume 12 na wanawake 16. Majeruhi wamefikishwa kituo cha afya Mohoro kwa matibabu. Hata hivyo, majeruhi 9 walioumia zaidi na hali zao sio nzuri wamefanyiwa utaratibu chini ya uangalizi wa madaktari ili kuokoa maisha yao, ikiwa ni pamoja na kuwapeleka hospitali kubwa kwa ajili ya matibabu zaidi. Chanzo cha ajali hiyo kinachunguzwa. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Rufiji linatoa wito kwa madereva na watumiaji wengine wa barabara kufuata na kuzingatia sheria za usalama sambamba na kuchukua tahadhari muda wote wawapo barabarani. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.